Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi mno, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na picha hapa moja imeweza kupostiwa ya mwanamke na mwanaume wakiwa wanafunga ndoa, lakini huyu mwanamke bwana hajajaliwa huku nyuma kama dunia ya kisasa inavyotaka. Hajajaliwa huku nyuma kama ambavyo watu wengi sasa hivi wanataka mwanamke fulani mwenye makalio makubwa, mwanamke fulani mwenye shepu la kwenda, shepu kubwa kwelikweli. Unaona bwana. Sasa huyu mwanamke bwana watu wakaanza kumfananisha na Zuchu. So kuna page hapa moja ikaposti na kusema kwamba jamani, Zuchu tafadhali uje ukafanye surgery, uongeze kalio ili uepukane na hizi aibu ndogo ndogo ambazo watu wana kupatia. Kwa sababu Zuchu ni muhanga wa kuchekwa sana kwamba hana kalio na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema hapana, Zuchu hayuko hivi walai. Ah, hapana ise. Huyu akaja akasema jamani, why Zuchu? Kwa sababu kwamba we muache Zuchu kama alivyo. Anasema kwamba hahitaji tumaneno twako kwamba hahitaji tumaneno twako twa makwapa. Huyu akaja akasema wowowo halina kazi yoyote wapendwa. Huyu akaja akasema wala simshauri Zuchu akafanya sajali. Kwa sababu kwamba kweli huyu ni Zuchu. Huyu akaja akasema huyu sio Zuchu jamani, lakini ametolewa mfano Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu jamani yupo vizuri. Kwa sababu kwamba hivi kweli mnamuona huyu ni Zuchu? Sio Zuchu jamani, ila ni picha ambayo watu wameweza kutolea mfano kwamba Zuchu bwana aje akafanya surgery asiwe kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani unamlisha? Anasema kwamba hebu achana na Zuchu bwana. Mwingine pia akaja akasema hii akaunti yako itakupeleka motoni walai, sio mchezo. Anasema kwamba huwezi ukaanza kukosoa kazi ya muumbaji Mwenyezi Mungu. Akaja akasema anasemaje huyo? We akili yako haiko sawa wewe. Anasema kwamba kashtuliwe mirembe wewe. Kwani huyo Zuchu makalio yanasaidia nini? Anasema mwenzako Zuchu yuko poa tu, kama Uturuki nenda wewe, alafu jiposti tukuone. Anasema umbea umekujaa tu. Kafyonza. Huyu akaja akasema anasema kwamba hakuna la maana, ni kuridhika tu jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba na sio kumkufuru Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa aibu ipi hapo wakati kapata mume jamani? Kwa sababu kwamba Mungu hakupi vyote. Anasema kwamba kanyimwa kalio lakini kapewa harika ya dunia kama simia. Kapewa harika ya dunia kama simia. Sijui hii ni msemo sijui ni nini. Kwa sababu kwamba bado kama mnafiki kuwa kwamba bado kama mnafikira kuwa mwanaume wanaoa makalio makubwa, basi hiyo ni pepo na inabidi mlikemee. Yakaja akasema maisha bila kujikubali jinsi ambavyo ulivyo ni magumu sana. Yakaja akasema kwamba kisa cha kupata kansa ni nini? Hebu mwacheni Zuchu bwana. Kwa sababu kwamba anajielewa na anajikubali, wowowo sio kila kitu. Kwa nini amkosoa aliyemuumba? Kifua kizuri anacho. Yakaja akasema kwamba hivi alokudanganya kuwa mwanamke kwamba mwanamke lazima awe na makalio ni nani? Unaposema aepukane na aibu hizi, wewe kasoro ulizonazo hazikutia aibu? Yakaja akasema wivu tu, unaweza kukuta wewe ni ex wa Diamond Platnumz. So mwache Zuchu anajiamini vile alivyo. Mbona wenye makalio walishagaachwa? Wana tabia mbaya ambazo hazina utu ndani yake. Kwa sababu kwamba Zuchu usiende Uturuki mwaya, baki hivyo hivyo. Wenye makalio ni wengi tu na wanaachwa. Diamond Platnumz huyu Chibu atabiriki, wameachwa kina Wema Sepetu, Zari za Bosweli na wengine wengi. Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi na hicho alichokupatia wewe. Kwa hiyo jikubali na usifanye chochote kile. Unaona bwana, hata mama yake pia, mama yake Zuchu alimwambia Zuchu, bwana, sikushauri mwanangu uende Uturuki.
Jikubali vile ulivyo, Mwenyezi Mungu kakuumba hivyo, basi inabidi uwe hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba nonsense kabisa. Alikuambia anataka kufurahisha watu. Anasema kwamba ama yeye hajiamini vile alivyo, anajiamini ndio maana mpaka leo na pesa zake zote alizonazo bado yuko vile vile. Huyu akaja akasema kwamba kumbuka duniani tunapita, wacha kumkosoa muumbaji Mwenyezi Mungu. Unaweza kugeuzwa sisimizi sekunde tu. Anasema kwamba chunga sana kinywa chako, kumbuka wote tumekaa tumboni kwa mama zetu, hakuna aliyejizaa. Usione Zuchu amekaa kimya, iko siku atafungua mdomo wake. Je, ungelikuwa wewe ndo unafanyiwa hivyo ungekubali? Fikiria nafsi yako kabla hujamfanyia mwenzako mabaya. Anasema fimbo ya Mwenyezi Mungu haikoseagi. Anasema kamwe chunga sana kinywa chako, utapata madhara makubwa. Yakaja akasema alafu mtoto wakati hana makuo, mwili wake umeendana na yeye jinsi ambavyo alivyo, anapendeza sana. Sema tu kwamba sema tu ana kishapo kizuri. Okay. Yakaja akasema hawa ndo wanajua mitindo hawa. Yakaja akasema kwamba sio wote wanapenda jamani makalio makubwa. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mtu mwenye elimu kubwa, anajikubali, ni smart, lakini pia ni star. Anasema kwamba mwili tutapewa mpya mbinguni, just leave her alone. Yakaja akasema uowowo kama ubao wa kuzikia jamani. Kwa sababu kwamba wivu tu utakuwa. Anasema ni maex wa Diamond Platnumz, kwamba wivu tu utakuta ni maex wa Diamond Platnumz. Okay. Anasema Zuchu anajiamini sana. Anasema mbona wenye makalio waliachwa. Anasema kwamba tabia ndo ujenga mtu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu usiende Uturuki bwaya, baki tu hivyo hivyo ulivyo. Hawa ni makalio makubwa, wengi wanaachwa. Diamond Platnumz chibu d chibu d. Anasema kwamba hatabiriki. Wameachwa kina Wema Sepetu, Zari na wengine wengi wazuri. Anasema Mungu alikuwa na makusudi na hicho alichokupatia.